Mradi wa NIE wa kusambaza magazeti kwa wanafunzi shuleni kote nchini ukiendelea kwa lengo la kutoa manufaa ya kielimu. Mradi huo unaomilikiwa na kampuni ya NMG leo umepata kupigwa jeki na taasisi ya kutoa mafunzo ya uhandisi ya Kenya. Katika mkutano uliofanyika leo wa kuzindua rasmi ufadhili uliotolewa na taasisi hiyo, mojawapo ikiwa ni kulipa shule 25 ili kujiunga na mchakato huo wa NIE na pia kusimamia malipo ya kununua magazeti hususan ya Taifa Leo kwa lugha ya Kiswahili na yale ya Kiingereza. Baadhi ya wakuu wasimamizi wa mradi huo kutoka NMG na wafadhili hao walikongamana hapa Nation Centre katika kufanikisha ushirika huo.
For us, we are very glad to be associated with the Nation Media Group in this very innovative undertaking of newspapers in education. And more profound is the fact that this targets schools in far-flung areas that would have no otherwise to access quality reading materials, the newspapers, etc. And so for us, we are very grateful to be part of this.
This means a lot. In fact, it challenges all the other professional organizations. I know we have many professional organizations that we are working with, but this specific commitment by Institution of Engineers of Kenya is quite some big statement, and this also goes for the long term.
It's a tool that we use, that is used by teachers. It's a tool that is used by learners, and just to build that reading culture.